Kwa hiyo serikali ilipata ushindi, lakini na Somji alipata ushindi, kwa maana haki yake yeye ni fidia. Serikali itaendelea kuwa na ardhi hii ambayo imeitwaa. Kwa hiyo historia ya Somji imekufa mwaka 2010 kwa mahakama. Hapa hii ni ardhi ya serikali. Nataka sasa nianzie hapo tuelewane. Najua hapa Somji hapa kuna matapeli, kuna makanjanja, kuna wajanja wajanja wameuzia watu ardhi na kufanya ni ardhi yao, ina historia za babu zao na nini. Hakuna babu wa mtu mwenye ardhi hapa. Hii ardhi ni ya serikali. Kwa hiyo mpaka ninapozungumza hapa, msiwe na mawazo kwamba waziri hapa anakuja kuzungumzia ardhi yetu tumeinunua. Hakuna, nimekuja kuzungumza ardhi ya serikali. Kwa hiyo wote mliopo hapa kwenye ekari 366 mmekalia ardhi ya serikali. Nataka mjue hapo. Kwa lugha nyepesi ni wavamizi. Nataka mjue hapo. Sasa serikali yenu imeamua kwamba eneo hili lazima lipimwe, kwanza lipangwe, lipimwe na upimaji ufanywe wenye sura ya urasimishaji. Lipangwe eneo hili, lipimwe, lakini upimaji wetu hautakuwa ule upimaji wa ardhi mpya kama tulivyotaka kufanya 2002 au wakati ule 75, maana wakati ule watu hawakuwepo. Ilikuwa ni rahisi kupiga pasi tu hivi, lakini sasa kwa sababu kuna majengo ya watu, serikali ya awamu ya 5 na mimi nina maagizo ya rais, hatutavunja nyumba ya mtu hapa. Nimeamua niliseme kwa sababu kutakuwa na timu ya wataalamu wangu watakuja, lakini na kamati, lakini wataalamu mara nyingine wanakuwa na nguvu. Kwa vyovyote mfanyavyo, lengo ni kumilikisha upimaji, upangaji, lakini wenye sura ya urasimishaji. Lengo ni kwamba mwenye nyumba yake hapa ambaye amesajiliwa asivunjiwe, ila arasimishiwe.
Sisi kwetu hatuna Roho Mtakatifu, lakini wakati nimekaa hapa nikasema mimi binafsi leo itakuwa ni mara yangu ya mwisho kuliita eneo hili kwa Somji. Eneo hili mimi nitaanza kuliita Boko kwa Magufuli. Boko kwa sababu ya jambo kubwa ambalo limefanyika siku ya leo. Sio jambo dogo sana. Angeweza kumwambia Mheshimiwa Lukuvi kwamba wale watu wote waondoke, huyu bwana apate eneo lake, hatuna cha kumlipa. Lakini kwa hekima na busara yake na upendo wake kwa wananchi, ndio msingi wa maamuzi haya ambayo Mheshimiwa Waziri amekuja nayo leo.
Tuwe walinzi wa hii ardhi. Sijui tunaelewana vizuri? Mimi, wewe na yule tukawe walinzi. Mbunge sina interest yote na kipande hapa. Hali kadhalika diwani, hali kadhalika mwenyekiti wa mtaa. Lindeni ardhi, tupate maeneo ya shule, tupate maeneo ya viwanja vya michezo, tupate maeneo ya bustani. Miundombinu ikitengenezwa, Boko inakuwa imara, Boko inakuwa iko nini? Safi. Peoples. Asanteni sana.
Halima anajua kwamba Peoples isingetatua mgogoro huu. Anajua sana. Kwa hiyo ilibidi lazima akae kwenye mgongo wa chama. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Panapokuwa na shida wananchi, tusiende kisiasa. Shida wananchi haina siasa. Kwa hiyo tufanye kazi vizuri, kila mtu mwenye kipande chake asidhulumiwe, nyumba ya mtu isivunjwe, kila mtu aweze kupata haki yake. Tumeelewana ndugu zangu wa Boko? Mkuu wa wilaya yuko hapa atasimamia kauli hii, na kwa sababu utendaji wa kazi zetu sisi tunakwenda kwa dira ya rais wetu Magufuli, tunaenda kwa dira yake. Katika uendeshaji wa shughuli zetu sisi hatutaki kuangalia kuna nani na nani usoni, ni haki yako.